Sura ile ya 5 kuanzia mstari wa kwanza na ule mstari wa pili. Biblia inasema, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri saba. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahiliye kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama, wala kukitazama. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa wale ambao tulikuwa tunaendelea nao, tunaangalia kipengele cha tatu anapozungumza kwamba kitabu kilichofungwa muhuri, na tulikuwa tunaangalia aina ya vitabu tulivyo navyo vilivyofunga au vilivyoshikilia maisha yetu, na ambako pia adui anaweza akaachilia laana na akagongomeza mihuri juu ya hizo laana ambazo ameachilia. Na jana tuliona kuna kitabu cha kwanza ambacho ni eneo au ardhi au nchi, ardhi au nchi, ardhi au nchi. Na leo natamani tuangalie kitabu cha pili. Kitabu cha pili ni vitu. Kitabu cha pili ni vitu, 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 vitu. Inaweza kawa ni nywele, inaweza kawa ni nguo, inaweza vikawa ni vitu unavyofanyia kazi. Kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28. Sura ya 28 ule mstari kuanzia mstari wa 15. Kuanzia ule mstari wa 15. Biblia inasema hivi, 28 kuanzia ule mstari wa 15. Biblia inasema hivi, lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani. Angalia ule mstari wa 17 ambao ndio tunaoangalia. Anasema litalaaniwa kapu lako. Hapa hasemi utalaaniwa wewe, anasema litalaaniwa kapu, litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Ule mstari wa 17 anasema litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia ule mstari wa 18 anasema utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa utokapo. Jambo ambalo natamani tulione, kitabu ambacho kimeshikilia maisha yako au kinachoweza kuamua baraka au laana kwenye maisha yako ni vitu tunavyovitumia kwenye kutafuta maisha. Na maandiko yanatuonyesha ya kwamba kapu lako, aidha unalouzia mandazi au unalouzia mchele, mahala pengine anasema na chombo chako cha kukandia, cha kukandia. Maana yake anazungumza kwa wale ambao wanaweza kawa wanapika mandazi, wanaweza wakawa wanasukuma chapati, Wanaweza kawa wanatengeneza kitu chochote kwenye ulimwengu wa roho, wana uwezo wa kulaani hicho chombo unachokitumia, wakagonga na muhuri. Kila unapoenda kuuza maandazi hayatoki. Sio kwa sababu wewe umelaaniwa, ni kwa sababu kapu unalobebea maandazi limelaaniwa. Sasa hii ni lugha aliyotumia ya kapu kwa namna ambavyo ilikuwa inatumika kipindi kile. Lakini kama unatumia ndoo au unatumia madeli unauza mandazi, kwenye ulimwengu wa roho wataalamu wa giza wanaweza wakashughulika na chombo chako unachouzia wakalaani. Okay. Kwa wale ambao wana meza za kuuzia, kwa mfano sokoni, kile ni chombo chako cha kuuzia. Kwa maana hiyo, kwenye ulimwengu wa roho anaweza akaenda mtu akalaani pale unapouzia, akaachilia laana, akafunga. Na pakifungwa pale, si tu kwamba pamefungwa pale, umefungiwa wewe, kwa sababu ndipo unapouza. Maana utakapouza huwezi kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anamwambia Musa awaambie watu wafahamu kwamba haya maeneo ni maeneo ya kuyashughulikia. Unauza mjini au unauza mashambani, vitu unavyofanyia kazi kuwa makini navyo, na sio tu kuwa makini navyo, uwe naombea mara kwa mara kuondoa si tu laana, kushughulika na mihuri iliyogongomezwa kwenye hivyo vitu. Kwa mfano, akina mama wengi wanawaamini sana marafiki zao. Sisemi usimwamini rafiki yako, lakini rafiki yako humjui. Naomba nirudie. Watu wengi sana wanawaamini marafiki zao, lakini huyo rafiki yako humjui. Tulienda mahali wakati nafundisha somo namna hii, dada mmoja akatoka analia, hakujua rafiki yake, wale wanaopika wale migahawa. Huyu mama wakati ameanza biashara, akipika sufuria kubwa lilikuwa linaisha, inaisha, inaisha. Rafiki yake akasema, "Ise, sufuria yangu sioni, naomba niazime sufuria yako unayopikia." Yule mama si ni rafiki tena ni mpendwa, wanaabudu wote. Akampa lile sufuria. Alivompa lile sufuria akaenda. Sasa kumbe kuna mganga mtaalamu amemleta nyumbani, akalisemeshea lile sufuria. Alipolisemeshea lile sufuria akarudisha. Aliporudisha yule mama hana habari, anapika, anashangaa hata mteja wa kuja kugonga kuja kununua chakula hakuna. Rafiki yake amempa sufuria, ufahamu wake umefungwa, hajui wala hakumbuki. Siku ya pili, yani hata watu wa kutembea ile njia hakuna. Alafu ndo tumeenda lile eneo, tumepeleka semina, ndo anakutana kitu cha namna hii, ndo akili inafunguka, anakumbuka. Watu wengi sana wanafikiri sana kwa habari yao wenyewe, hawafikiri kwa habari ya vitu vitendea kazi. Sasa chini anasema maongeo ya ng'ombe kwako. Maanake anazungumza nini? Anazungumza habari ya zizi. Unapofugia kuku, unapofugia nguruwe, unapofugia ng'ombe, unapofugia mbuzi, si kila mtu lazima aingie kule. Hujui ana mikono gani. Kuna mtu anaweza akaingia zizini alafu kila kitu kinakufa ovyo. Hakulani wewe, anasemesha zizi. Akisemesha zizi, uwe na uhakika eiza ng'ombe wanaweza kawa hawana afya au wana afya lakini hawazai. Nini? Wameshughulika na vitu. Kwa laana inabebeshwa pia kwenye vitu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo laana inayobebeshwa kwenye vitu, na kwa kuwa tunakuwa hatuna ufahamu, hatuviombei hivyo vitu. Fikiria kina mama wanaotengeneza mandazi, wanaombea maandazi, hawaombei kinachobeba maandazi. Biblia haisemi yatalaaniwa maandazi, inasema litalaaniwa kapu na chombo cha kukandia. Sasa unakuta watu wanabandikia maandazi, au ameenda kununua nguo, anazichukua zile nguo anabandikia mikono. Sawa, ni jambo jema. Laana haikai tu kwenye nguo, laana inakaa pia unauzia nini kwenye hizo nguo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, unapozungumza kitu cha mchungaji, wanaweza akamshindwa mchungaji. Mchungaji akiondoka kanisani, wanachungulia kanisa liko wazi huko, anakuja anafanya uchawi kwenye kanisa, kwenye madhabahu. Asiyesema hapa. Haleluya. Unasema ashinde. Wachungaji ndio wanaojua, wanaelewa. Si vita ndogo. Kwa nini? Kwa sababu hii ni kama zizi. Tunajua kuna kondoo humu. Wewe sio kondoo. Kwa hili ni zizi. Wakitaka watawanye, wanashughulika na zizi. Wasema mtumishi wa Mungu washindwe akina nani? Wachawi. Wachawi wako wapi? Miongoni mwenu. Tulienda mahali kuna mama mmoja anajitahidi kufagia kanisa kila siku, anakuwa kwanza kufagia kanisa, kumbe hafagii kanisa, anafagia watu. Alafu lile kanisa haliendelei, halisogei. Mchungaji anamsifu, nimempata mpendwa, anayejituma, mwaminifu. Watu wakisema sema mna wivu, lakini anafagia na watu, kanisa liongezeke. Cheki, hafukuzi watu, anaangalia zizi, anaachilia laana kwenye zizi. Biblia inasemaje? Zizi ambalo halina ng'ombe hakuna nguvu, lakini zizi nguvu za ng'ombe zina fahari kubwa, zina faida nyingi. Kwa suala la ufahari wa kanisa lazima kuweko na nguvu za ng'ombe. Wanaofuga ng'ombe wanajua tunapozungumza habari ya nguvu za ng'ombe ni nini. Hatuzungumzi ile nguvu ya kugombana, tunazungumza kile wanachoachia. Mbolea ile ndio nguvu ya ng'ombe. Kwa mchungaji tunajua lazima achafuke, asipochafuka hakuna nguvu. Na ndio maana mchungaji lazima apate muda wa kuoga. Unapotakasa wengine na wewe ukajitakasa. Yaani ninapokuombea wewe na mimi nachafuka. Kwa maana hiyo nikitoka hapa lazima na mimi niende nikaoge. Yesu, nimetoka kutakasa wengine na mimi nitakasa. Sio kama kuna mtu anaelewa. Kwa nini nazungumza? Nataka kukuonyesha. Piga picha. Wewe ni fundi ujenzi. Una mwiko unaojengea, una bawabu. Unaitunza wapi? Umewahi fikiri kama kuna mtu ameiotea ile alafu ukaisemeshea? Ukijenga nyumba alafu haivutii kwa watu, si kwamba unajenga vibaya. Mtu akiona, nani amejenga hii nyumba? Haina hata mvuto. Haulizi nani alikujengea nyumba hii aje nijengee na mimi. Cheki, unaanza kusema, oh, mimi nimelaaniwa. Sio wewe, mwiko unaotumia na mkono unaotumia ule wa mwiko. Wengi hawaombei vile vifaa, anajiombea tu yeye, Mungu nipe nguvu. Mungu atakupa nguvu ndio, lakini kile kifaa kimelaaniwa na kimegongelewa muhuri. Unazungumza nini? Unafanya biashara ya karanga, jiulize unachouzia kile ni nini. Wangapi wanakuzunguka wanakuja kulani vitu unavyouzia na kugongomeza mihuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kanisani, mchungaji niombee. Okay, mchungaji atakuombea wewe, lakini hajaombea kule vifaa vyako unafanyia kazi. Lete kile unachofanyia kazi. Mchungaji, bandikia mkono hapa, ondoa mihuri. Tena Biblia inasema mara kwa mara, mara kwa mara. Kwa nini? Vita yetu si kwa namna ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana.